Wakati taifa likiadhimisha kilele cha wiki ya maji Machi 22, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara wameendelea na upandaji wa miti kwa lengo la kuhifadhi mazingira ili kurudisha uoto wa asili. Kwa mujibu wa wataalamu wa maji mkoa wa Mtwara, ni asilimia 39.4 tu ya wakazi wote 107,000 ndio wanaopata huduma ya maji wilayani Nanyumbu. Akizungumza mratibu wa TASAF wilayani humo Kilonzo Rajabu amesema katika utekelezaji wa mradi wa tatu wa TASAF, wananchi waliibua mradi wa utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti sehemu mbalimbali zenye ukame ili kurudisha uoto wa asili.
Ni kwamba lengo kuu la TASAF awamu ya tatu ni katika kuingia kwenye miradi ya utunzaji wa mazingira, ikiwemo kama hivi tumevyoona makinga maji, kwa maana ya kwamba maji yakikingwa kuna uwezekano wa kuotesha miti katika maeneo mbalimbali, na sehemu ambazo zilikuwa ni kame ni rahisi kurudisha ule uoto wa asili na wananchi kupata maji. Pia kuna uchimbaji wa visima, lakini kubwa zaidi kuna upandaji wa miti ambayo katika wilaya ya Nanyumbu kumepatikana miti 60,000 katika TASAF awamu ya tatu.
Na wanufaika wa mradi huo wamesema miaka ya zamani kulikuwa na hali nzuri ya maji ambayo yalikuwa yakitiririka katika mito, lakini baada ya mazingira kuharibiwa maji hayo yamekuwa ni shida.
Panda miti hapa, tumepanda miti ya mikorosho. Kwa hiyo tunashukuru. Maji yawe ya kudumu, ndio maana tumepanda hii miti.
Maji bila pikipiki upati maji. Kama wa maji yani mbali. Hifadhi mazingira kutatusaidia. Na hiyo miti tutaitunza mpaka tupate maji kijijini.
Kwa kweli kulingana na mazingira ya huko nyuma pamoja mazingira tuliyokuwa nayo sasa hivi imetofautika. Hapo zamani huko walikotoka mababu zetu mpaka wamefikia wazee wetu waliotuacha karibuni, kulikuwa na hali mzuri, hasa hususan mambo ya maji. Mifereji midogo ilikuwa yanapita maji bila wasiwasi, yanatiririka, tulikuwa tunaoga, hata watoto walikuwa wasumbuki maji. Lakini badala ya karne hii tuliokuwa naye sasa hivi, baada ya kuharibiwa haribiwa mule mlimo kitunza mianzo ya maji, kwa kweli ukame wa maji umekuwa. Na inapohimizwa katika hali ya miti kwamba muzipande miti ili kutunza mionzi ya maji, kwa kweli hii ni shukurani kulingana kwa mfano kama ilivyo hapa sasa hivi. Hapa palikuwa na hali hivi hivi kijangwa jangwa, yani vundu, huku kwetu tunaita vundu, lakini hapokuja hali kama hii kwa kweli panaanza kupendeza.
TASAF yani inatusaidia. Kwa hiyo nikiachia hivyo mambo ya kufahamisha juu ya kulinda hili shamba. Hili shamba linalindwa kweli, linalindwa na wananchi wenyewe vizuri tu kwa sana, linalindwa hili shamba. Na hili shamba nashukuru kwamba saidia kuanzia kizazi hiki cha sasa na kizazi cha mwisho cha baadaye mbele.
Akiwa wilayani Newala Januari 18 mwaka huu, waziri wa maji Mhandisi Isaac Kamwele alisema mkoa wa Mtwara unatarajiwa kupokea dola za Kimarekani milioni 87.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji, ikiwa ni sehemu ya dola za Kimarekani milioni 500 zitakazotolewa na serikali ya India kutekeleza miradi 16 ya maji nchini.